Neno linasema mkabidhi Mungu njia zako.
Amen.
Mkabidhi Mungu njia zako.
Amina.
Hakikisha umepata kipeperushi.
Amina.
Msomaji wa kipeperushi, twende.
Amina. Yesu atukuzwe, kuhani wa Kristo.
Amen.
Yesu atukuzwe kanisa. Yesu atukuzwe makuhani wa Kristo. Neno linasema mkabidhi Mungu njia zako. Nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kama ilivyoandikwa. Wengi tunaishi duniani pasipo kufahamu njia tunayotakiwa tupitie. Hii hutufanya hata katika majaribu madogo tuanguke kwa kukata tamaa, kuvunjika moyo, hata kuangamia. Ili tuepuke hayo, ni lazima tumkabidhi Yesu njia zetu, kwa kuwa yeye ndiye mkombozi wetu. Kitabu cha Nabii Isaya sura 48 mstari wake wa 17.
Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kitabu cha Nabii Isaya sura 48 na mstari wa 17 kama ilivyoandikwa. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, na nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Amina.
Haya yote yanatupata katika nyanja tofauti tofauti za maisha kama ndoa, urafiki, kazi, familia, masomo na hata katika umiliki wa mali. Tukiwa hatutambui njia tupitayo, ni rahisi kuangukia kwenye utumwa na vifungo vya ibilisi mpaka mauti.
Haleluya. Mkabidhi Mungu njia yako.
Amen.
Mkabidhi Mungu njia yako.
Amina.
Gusa jirani yako mwambie mkabidhi Mungu njia yako.
Mkabidhi Mungu njia yako.
Watu wengi tunaishi pasipo kufahamu tunachotakiwa kufanya.
Amen. Amina.
Tumekuwa na misukosuko mingi, tumekuwa na mateso mengi, tumekuwa na majaribu mengi katika njia tuziendazo, kwa sababu njia zetu hatujazikabidhi mikononi mwa Bwana.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Wale waabudu miungu, waabudu mashetani, wanaoabudu mapepo, kazi zao na njia zao wamezikabidhi kwenye hiyo miungu, wameziweka mikononi mwa mapepo, wameziweka mikononi mwa mizimu, wameziweka mikononi mwa waganga.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini sisi ambao tunamtegemea Yesu, tunayemwabudu Yesu, hatujakabidhi njia zetu mikononi mwake.
Ndio. Amina.
Ndio maana kila wakati na kila itwapo leo tumekuwa ni watu wa misukosuko na kulalamika.
Amen. Amina. Amina.
Leo ni siku ya kumkabidhi Mungu njia zetu.
Amen. Amina.
Nabii Isaya alipokuwa mtumishi, alikuwa katika maombi, akawa anapitia mateso, hakujua ni kwa nini.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ndipo neno la Bwana likamjia na kumwambia kwamba mimi Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, nasema hivi, nikabidhi mimi njia zako ili nipate kukulinda na katika kukuongoza katika njia zipasazo.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Ni lazima tutambue mkombozi wetu ni Yesu.
Amen. Yesu.
Ukombozi maana yake ni pale ambapo umetegwa mitego, wanataka kukuangamiza, yeye ndio anakuja na kukomboa.
Amen. Amina. Ndio.
Pale ambapo umepita kuna vizuizi, unashindwa kupita, yeye ndio anakuja na kukomboa.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina. Amina.
Tunaanzisha biashara zinakwama kwa sababu hatujazikabidhi mikononi mwa Mungu.
Amen. Amina.
Mwingine alianzisha biashara kwa kwenda kutafuta mganga ili aweze kuendelea na ile biashara.
Amen. Amina. Amina.
Matokeo yake ile biashara inakufa kwa sababu ameikabidhi katika miungu ya kichawi.
Ndio.
Ni lazima kazi yoyote unayoifanya uikabidhi mikononi mwa Bwana.
Amina. Ndio. Amina.
Kama ni masomo, uyakabidhi mikononi mwa Bwana.
Ndio. Amina.
Utakapoyakabidhi Bizi, yeye ni kazi yake.
Amen.
Kazi yake ni kukulinda, ni kuhakikisha unafika katika njia uendazo.
Amina. Amen.
Ndio maana alimwambia Musa, nitakuagizia malaika ili wakulinde katika njia uendayo.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kama hujaikabidhi mikononi mwa Bwana, hata ukienda kwenye hiyo njia hakuna ulinzi, hakuna faida, hakuna matokeo.
Amen. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Leo nakuombea umkabidhi Yesu njia yako.
Amen. Amina.
Tuendelee msomaji.
Amina. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wake wa 12.
Imeandikwa kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Amina.
Binadamu tuna mihangaiko mingi, haswa katika kutafuta mafanikio, kujenga mahusiano na hata kutafuta marafiki wema, lakini bado hatutembei katika njia itupasayo.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sulemani alikuwa mzoefu sana katika kutafuta mafanikio, na ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa sana.
Amina. Amen.
Alikuwa ameikabidhi njia yake mikononi mwa Bwana, lakini anatuagiza na kutuambia kwamba iko njia ionekano sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kuna njia unayoipitia katika kutafuta, katika kufanikiwa, lakini ni mbaya, mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kwenye macho yako unaiona iko sawa, kwenye maisha yako unaiona iko sawa, lakini si sawa mbele za Mungu, na mwisho wa hiyo njia ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amen.
Kuna mtu anapata kipato chake kwa kujiuza, anaona katika maisha yake ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Ni sawa.
Kuna mtu anapata kipato chake kwa kutapeli, anaiona ni sawa kwa sababu inampatia kipato, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kuna mtu anaiona ni sawa kwa sababu ya ujanja ujanja, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina.
Kila njia unayoipitia, hata ukikuta wa kukurekebisha, utamuona ni muuaji kwako, lakini mwisho wake utapata mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kila mtu anajitambua matendo yake, na yale matendo yamekuwa common ndani yake, anayaona ni mpaka yamemzoea.
Amen. Amina. Amen.
Akifanya dhambi haoni kama ni kitu cha ajabu, akifanya matendo mabaya haoni kama ni kitu cha ajabu.
Amina.
Kuna mtu kuloga kwake imekuwa ni kawaida, kutesa wengine imekuwa ni kawaida.
Amina. Ndio. Amina.
Machoni pake akiambiwa acha uchawi, anaiona ni sawa, lakini mwisho wa uchawi ni mauti.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Amina.
Leo Yesu ameniagiza nikutoe kwenye hiyo njia unayoiona ni sawa, ambayo mwisho wake ni mauti.
Ndio. Amina. Amina.
Nikurudishe katika njia ya Bwana, nikurudishe katika njia ya Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Biblia inasema njia iendayo uzimani ni nyembamba sana, nayo imesongwa songwa, ina mawe, ina miba, ina vipingamizi, ina vizuizi, lakini ndiyo iendayo uzimani.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. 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 Amen.
Ile iendayo mautini ni pana sana.
Amina. Amen. Amina.
Ukipita hakuna misukosuko, ukipita hakuna vizuizi, ukipita hakuna mawazo, lakini mwisho wake ni mauti.
Kabisa. Amina. Amina. Amina.
Toka kwenye hiyo njia pana ambayo inaenda kwenye mauti.
Amina. Ndio.
Yesu akurudishe kwenye njia yake ambayo inaenda uzimani.
Amina. Amina.
Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Sema haleluya, sema amen.
Hallelujah.
Hebu soma hilo andiko, Yohana 14 anzia mstari wa kwanza pale. Soma.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Soma.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Usifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
niaminini na mimi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
kwa sababu nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi.
kama sivyo ningeliwaambia.
Ndiyo, kama si hivyo ningewaambia.
Maana naenda kuandalia mahala.
Ehe.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Mimi nitakapoenda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitarudi na kuja kuwakaribisha kwangu.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Na ninyi muwepo.
Nami niendako mwaijua njia.
Ehe.
Tomaso akamwambia,
Sikiliza sasa habari za Yesu alipowaambia wanafunzi wake wanapomwamini Mungu wamwamini na yeye, kwa sababu yeye aendako anaenda kuandalia njia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Tomaso anamwambia hapo hapo, subiri kwanza.
Hapo hapo. Amen.
Ehe,
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
ndiyo Bwana, hatujui uendako, njia tutaijuaje?
nasi twaijuaje njia? 6.
Kumbe wanafunzi wake wako pamoja naye, lakini bado hawajaijua njia.
Amen. Amina.
Na wewe inawezekana uko ndani ya wokovu miaka mingi, haujaijua njia ya Mungu ni ipi, haujajua njia ya Yesu ni ipi.
Hawajui. Amen. Amina. Amina. Amina.
Umekuwa kama Tomaso, lakini Tomaso anapewa jibu, anaambiwa mstari wa 6,
Amen. Amina. Ndio. Yes.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
ehe, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu yoyote hawezi kuja kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sasa inawezekana ulikuwa hujaelewa vizuri.
Amen.
Njia tunayoisema ni Yesu mwenyewe, na yeye anasema yeye ndiye njia ya kweli.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Zipo njia nyingi, lakini hizo njia ni za uongo, hizo njia ni za uharibifu.
Amen. Kabisa. Amina.
Njia ya kweli ni Yesu pekee. Tena hiyo njia ukiiendea kuna uzima.
Amina. Amen. Amina. Yes. Kanisa, makofi na vigeregere. Yes.
Kama unataka kujua kuna njia za kweli na za uongo, waulize waliopata mali kwa njia ya waganga, kwa njia ya majini, maisha yao wanaishije?
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukipata mali kwa njia ya uganga, manake ni mateso matupu.
Ndio. Amina.
Lakini ukipata kwa njia ya Yesu Kristo ni baraka tele.
Amen.
Wapo waliopata kwa njia ambazo si za Yesu, hawalali usingizi.
Amina. Amen.
Wengine wanalala chooni, wengine wanalala bafuni, wengine wana masharti alale mguu mmoja huko chini na mwingine huko kitandani.
Kabisa Baba. Amina. Amina. Amina.
Mwingine ana masharti asigeuke upande wa kulia wala wa kushoto.
Amina. Amina. Amen. Yes.
Itafute njia ya Yesu.
Amina.
Akikupa ni baraka, akikupa hakuna masharti, akikupa hakuna mateso, akikupa hautaonewa.
Amina. Amina Baba. Amina. Amen. Yes.
Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima.
Amina. Amina.
Yoyote ajaye kwake hawezi kupotea tena.
Ndio.
Leo nakupa njia ya kweli.
Amina. Amina.
Ukitaka kazi, njia ya kweli ya kupata kazi ni Yesu pekee.
Amina. Amina.
Ukitaka mume, njia ya kweli ya kupata mume ni Yesu pekee.
Ndio. Amina. Amina.
Ukitaka pesa, njia ya kweli ya kupata pesa ni Yesu pekee.
Ndio. Amina.
Hizo zingine ni wizi, hizo zingine ni maumivu, hizo nyingine ni mauti.
Amina. Amina. Amina.
Toka kwenye mauti uingie kwenye uzima katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.